Kamera tumeona Clement Mzize akiwa amepata majeruhi na sasa imebidi afanyiwe upasuaji. Maneno yamekuwa mengi sana hasa kutoka kwenu watani na baadhi ya wachambuzi wakidai kwamba Mzize alifeli, ilitakiwa aondoke achukue zile pesa nyingi,
Hilo swali sasa, hilo swali la kuhusu Mzize ndio utakuwa uniulize toka mara ya kwanza, lakini wewe kwa sababu kibaraka wa Young Africans ndio maana unakuomba kwa maswali kama hayo.
kwamba mimi natumika,
Wewe unatumika. Waandishi wa habari wengi sio kuhoji watu nyie mnatumika na Young Africans. Nakwambia Wallace Karia, rais wa TFF na management yote ya TFF imlinde kijana wetu Mzize. Kuna hatihati Mzize, mishahara yote ambayo atakuwa chezi alipwi mishahara mwezi. Leo Mzize inabidi akae miezi mitatu au minne. Kuna hatihati hiyo ambayo wamemwahidi mshahara milioni 40 hawatompa Clement Mzize. Na waomba TFF wamlinde Mzize awe anapata stahiki zake mwisho wa mwezi hata kama achezi. Kwa sababu Young Africans na Mzize tuliwaambia kama timu zimefika bei muuzeni mtu akacheze nje ya Tanzania alete madini. Unajua mchezaji wa Tanzania leo hii akaenda kucheza Morocco, kuna madini anakuja nayo kutoka Morocco anayaweka timu wapi? Timu ya taifa, si ndio? Unaelewa? Sasa Yanga wakamng'ang'ania Clement Mzize. Wakamng'ang'ania Clement Mzize. Wakamwahidi atalipa si mshahara milioni ngapi? Milioni sio 40. Si ndio? Wakaandikishana kama hivyo. Leo hii kijana amefanywa upasuaji wa goti, anatakiwa acheze mpira miezi minne. Young Africans viongozi wao ni wajanja wajanja. TFF na bodi yao nzima wamlinde Clement Mzize, kila mwisho wa mwezi wamuulize kama akapewa hela zake.
Kwamba unaogopa kuna hatihati ya kutokulipwa mshahara wake.
Kunaogopa kuna hatihati ya kutolipa mshahara kama kina Kambola. Wamefanya wachezaji wengi sana ambao wamepata majeraha ya Young Africans. Hawajalipwa pesa. Yule Okwasi ana mambo mengi ya kuongea lakini hawezi kuyaongea kwenye media. Lakini ukimuuliza Okwasi ana zaidi ya miezi mitatu hajapewa hela.
Wewe umejuaje kwamba ya ukwasi,
Nisikilize, viongozi wa Young Africans ni viongozi wajanja wajanja sana. Kwa sababu Mzize unampa hela nyingi hiyo milioni 40, hapo mtu acheze zaidi ya miezi minne, kuna hatihati Mzize hatopewa mshahara huu wa milioni 40. Ndio maana iomba bodi ya TFF na muomba Wallace Karia amwangalie kijana Clement Mzize kila mwisho wa mwezi, Karia ampigie Mzize, umeingiziwa hela. Kuna chati dogo atapokea mshahara na dogo mpaka sasa unaambiwa analifungia ndani, analia, anajuta.
Kwamba anajutia ile nafasi ya kuondoka
Marafiki wa Mzize wanaongea kwamba Mzize sasa hivi hayuko sawa kisaikolojia, analia, anajutia kwa nini hajaenda kucheza nje ya nchi. Baki Young Africans. Ule ni msumari. Kwa sababu Yanga Africans kuna ugombani wa Yanga, watu wamempiga msumari dogo.
hapo pale ni ile
Yule Mnyalu Kolo kupata enka ni kitu kikazi sana. Ndio maana nakwambia ule ni msumari dogo kapata enka ili mradi tu mshahara wake wasio wanamlipa hiyo hela. Ndio maana bodi ya TFF imlinde yule dogo kila mwisho mwezi apigiwe.
bwana, nataka kusema ni michezo.
Michezo. Michezo umemwahidi mtoto kumpa milioni 40 hapo umempiga msumari yao anaumia. Maana yake akija kurudi uwanjani Mzize tayari ameshachoka, anakuwa kama Deus Kaseke. Mzize tayari kashachoka, anakuwa kama Bibu Kiombo. Mzize anakuwa kawaida kukimbia kama Duka Peli Moloko. Kwa sababu kaka miezi minne hajacheza mpira, kiwango itakuwa kimeshashuka. Yanga Africans ndio mwambia dogo ushashuka kiwango. Je, utakupa 40 hiyo hiyo? Kwa sababu dogo atajiona nishashuka kweli? Hapana, atashusha mshahara. Yanga Africans ni watu wajanja wajanja. Ndio maana nakwambia
Kwa nataka tuambie kwamba Clement Mzize alikosea kubaki Dar es Salaam Young Africans uchu.
Clement, marafiki zake Clement Mzize wanaongea kwamba dogo anajutia. Mpaka sasa hivi yuko hospitali yeye analia, wanamnyamazisha. Anajuta kwa nini hajatoka pale Yanga Africans kwenda nje.
Lakini Yanga ni klabu kubwa, ukiangalia klabu ambayo maybe ilikuwa inamhitaji haipo kwenye michuano ya klabu bingwa kwa sasa.
Nisikilize nikupe hili swali mwandishi wa habari. Katika klabu ambayo inashutumiwa kesi nyingi kafu za kudhulumu wachezaji ni timu gani? Kwa hapa Tanzania.
Ziko timu nyingi.
Timu yenye kesi nyingi kafu inayoongoza kwa asilimia 98.
Tuliona Fountain Gate walifunguliwa dirisha juzi,
Klabu ya Young Africans, supu za bure mwandishi, zisikufanye utetee ujinga. Nyie ndio waandishi ambao mnaitwa pale mnaenda kunywa supu za bure zinawalevya, mnatetea mpaka mnagadi hivyo ambavyo vinaonekana. Young Africans ndio klabu ambayo inaongoza kwa madeni kafu. Young Africans ina kesi 694 kafu za madeni ya wachezaji. Watu wanadai Yanga kuanzia 2004. Kuna wachezaji kuanzia 2004 mpaka leo 2025 wanaidai ile Young Africans.
hawajalipwa mishahara yao.
Hawajalipwa mpaka leo. Na kuna mwingine kocha wa Malawi alivyokufa ndio ameenda kumpelekea hela mke wake amefundisha Yanga toka 1995 anaidai Young Africans.
Kwamba nataka tuambie kipindi kile walivyoenda kumtembelea mke wake pale ndio ilikuwa,
Wakapeleka na madeni ya kocha na kupa za ndani. Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kudaiwa hapa Afrika katika mashindano ya kafu. Young Africans wanadaiwa, walikuwa wanadaiwa na kocha wa Malawi toka mwaka 1995. Aliofariki ndio Yanga wamepeleka hela pale juzi, wamepiga picha pale rais wa Yanga wamemkabidhi yule mama pesa za madeni ya kitambo.
lakini wao walisema wameenda kumtembelea zile nilikuwa ni wanampa tu kwa sababu alitumikia ile klabu kwa mafanikio makubwa.
Ndio maana kuna nisikilize hiyo, Young Africans hawezi kumpa tu mtu hela. Young Africans wanadaiwa wachezaji wengi. Mpaka leo Amissi Tambwe amepata kazi Singida kama meneja anaidai Yanga. Sawa?
Yaani Amissi Tambwe huyo anaidai Yanga.
Amissi Tambwe kesi ilifunguliwa, anaidai Young Africans.
Kambola anadai Young Africans. Wachezaji rukuki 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 ambao wamefungua kesi wanadai Young Africans. Ndio maana nakwambia hata yule kocha wa Malawi kwenda mpaka amefariki ndio amempeleka madeni yao. Yaani kocha wa Malawi mpaka amefariki ndio Yanga ametoka ameenda kumpa madeni kocha wa Malawi ambaye anawadai. Young Africans hiyo Mzize ni fitina ambao Mzize kuna hatihati hatopewa hizo mshahara. Mzize kama hatocheza miezi minne sioni Young Africans kimuingizia hiyo milioni 40 bila kucheza 40 apokee, ni never never.
Sasa kama wewe
Maana naiomba bodi ya ligi, Rais Karia anayeongoza mpira wetu hapa Afrika, hapa Tanzania, ambaye katika uongozi wake wenye mafanikio mpeleka timu 4 katika mashindano ya makundi, au anampigia Mzize kila mwisho wa mwezi kumuuliza hela imeingia.
Sasa kama wewe unasema hivyo na kama unayosema ni kweli, una kipi cha kumshauri Clement Mzize na una kipi cha kuwashauri Dar es Salaam Young Africans?
Kitu cha kumshauri Clement Mzize, akipona atafute chaka. Akipona Clement Mzize atafute timu ya kwenda, kwa sababu kwanza Mzize hata akipona tayari kiwango kisha kufa.
Timu gani aende?
Yaani Mzize akishapona atakuwa kama Deus Kaseke, atakuwa kama Bibu Kiombo. Tayari kiwango chake kitakuwa cha kawaida kama Ditram Nchimbi Duma. Yaani leo Mzize atakuwa kama Ditram Nchimbi Duma, Mzize atakuwa kama Jize Dukapeli Morocco. Atakuwa kiwango kishashuka na duka ile ambayo atakuwa anasubiri subiri atachukua vihela lishaisha. Na Yanga kumuingizia mshahara kwa miezi minne na mtu achezi milioni 40. Da Yanga Africans nawajua mimi. Ni swala ambalo Mzize asahau kaka. Young Africans hawezi kukupa milioni 40 na uchezi miezi minne.
Maanake miezi minne ni milioni 160.
Yaani Young Africans vitu vile vinachekesha mwandishi. Young Africans miezi minne uchezi wakupe hiyo milioni 160. Wewe ambayo hiyo pesa walishindwa kulipa pale, wanadaiwa milioni 120 na Amissi Tambwe, mpaka Tambwe amesamehe hela. Tambwe akamija afute kesi kafu kwa shilingi milioni 120. Leo hiyo akupe wewe ndani ya miezi minne na uchezi mpira wakugee shilingi milioni 160. Mzize asahau na atajutia maisha yake yote.
Kwa ushauri wako wasahau.
Ushauri wangu Mzize ajiuguze tu, amombe Mungu apone salama, kiwango chake kiwe pale pale, asishuke kiwango basi. Lakini kulipwa hiyo milioni 40 kila mwezi na uchezi, viongozi wangu nawajua wajanja janja sana.
Na una kipi cha kuwaambia sasa uongozi wa Yanga kama unaosema ni ana ukweli?
Nisikilize, Young Africans ni watu ambao hata ukiwasema kwenye media hawasemeki. Young Africans sio viongozi wao, si mashabiki, hawasemeki.
Mbona tukisema hawashauriki?
Yaani Young Africans mashabiki, viongozi wote washauriki. Hata waambie bwana hichi kibovu kinawaponza yule pale, ukitaka kuona Yanga ishauriki, Engineer Hersi ndo rais wa Young Africans alishauriwa, bwana kama unamtaka Balla Conte mbakize huyo Aucho. Kipindi hicho Balla Conte anaingia kwenye mfumo, Aucho anazidi kucheza akagoma. Leo hii Balla Conte pale limewanyea. Dogo naomba hata kupiga daladala 10 Balla Conte hawezi sasa hivi. Nakwambia.
Kwamba Balla Conte,
Leo mbona Yanga wana mtindo wa kupost clip za wachezaji wao kwa wapi? Mazoezini. Nionyeshe clip wa Balla Conte akipostiwa na viongozi wa Yanga na dribble hata mali tu. Nikupe sasa hivi 20,000 hapo. Tena nyingine.
lakini kuna clip moja mwanzoni mwanzoni ndio anasajiliwa pale.
Hiyo clip moja hiyo clip anasajiliwa ikavuja. Kwanza mwishoni kama ungalia vizuri alichimba chini. Yaani hata kudribble mpira alikuwa hawezi. Sasa hivi Balla Conte anaambiwa danadana 10 apigi. Yanga anapambana kumrudisha Khalid Aucho na Aucho kagoma. Sasa hivi kapewa Usinga Singida. Utamrudisha kwenye timu gani? Yanga isha yumba utopolo aje cheze Khalid Aucho. Yanga alishauriwa engineer. Bwana huyu hapa Aucho mbakize. Mlete Balla Conte. Balla Conte kipindi hicho anamwangalia kaka yake Aucho anavyocheza, anaingia kwenye mfumo taratibu. Ataanza akachukua mabilioni yale yote. Ulio mchezaji ambaye msajili wa ghali ni wa Balla Conte. Waliobaki wachezaji wa Yanga usajili huu wote wameokota. Young Africans mchezaji ambaye amechukua hela nyingi na anacheza utumbo na kiwango kibovu ni Musa Balla Conte. Wachezaji wote wa Yanga waliobaki sasa hivi hawazidi shilingi milioni 200. Lakini Koma msaada wa Diarra. Diarra kama hadi dogo njoo utalipwa kidogo kidogo. Dogo kajichanganya. Lassine Kouma kaja pale.
Mbona tukisema lakini kama mshahara analipwa kwa mafungu mafungu.
Yaani Lassine Kouma sio mshahara, mpaka hela usajili yenyewe ni Diarra kamshawishi dogo, si nchi moja mali. Kamwambia dogo njoo bwana utalipwa kidogo kidogo. Hela yote kachukua Balla Conte bilioni 1 kama na pointi ngapi? Lassine Kouma kaja Yanga kwa msaada wa Diarra. Sawa? Ecua kaja Yanga kwa msaada wa Diarra. Umesikia? Wachezaji wengi wa Yanga yani mmoja ndio hela nyingi, wengi wameokota. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi Yanga inayumba. Hata kocha wameokota. Kocha wa Yanga hajawahi kufundisha timu yoyote. Ana rekodi ya kufundisha timu yoyote zaidi ya
Amefundisha Sporting ya vijana
Sporting Lisbon. Unaijua wewe na kocha huyu na wewe.
under 17 la.
Hata yani yule kocha wa Yanga hawezi kufundisha hata Sporting Lisbon C.
Lakini kafundisha timu ya Angola ambayo kwenye kundi lake ambapo kulikuwa kuna Algeria, Mauritania pamoja na Cape Verde, lakini akashika nafasi ya kwanza.
Nimekwambia hivi, nisikilize. Nimekwambia hivi, kocha wa Young Africans hajawahi kufundisha klabu yoyote Tanzania hii, Afrika hii, dunia hii, hajawahi kufundisha klabu yoyote. Yaani Yanga wanaokota wachezaji mpaka kocha. Wameokota kocha mkwanza Feruzi. Feruzi alikuwa anafundisha timu gani? Timu zote kocha Feruzi zote anakuwa kocha msaidizi. Wakamleta hapa Feruzi, yeye ananuna, timu inachekesha. Wamemtimua. Wamerudia tena yale yale, wameenda kuokota matapisho, wameleta tena. Hawaoni Simba Sports. Tunamchukua Pantev kutoka Gaborone, Gaborone inapiga pasi muda wote, Gaborone inakufungua muda wote. Tumemleta pale Pantev.
Na kuna tetesi kwamba Pantev kule Gaborone wamepeleka kesi FIFA, wanawadai dola 100,000, mmemkopa mpaka kocha. Na nimemsikia msemaji mmoja, influencer mmoja wa Simba anaitwa Mchome, anasema Simba wanakopa kopa sana, wanapewa wachezaji bure na wamemkopa mpaka kocha.
Simba Sports Club. Sawa, mambo ya kukopa yote hayo anayosema sio nani Mchome, si Mchomeke. Hayo mambo anaongea Mchomeke yote. Sisi tumemwachia Young Africans. Huyo Mchomeke anaongea Simba amekopa kocha. Simba tushavuka hizo level. Simba Sports Club tuna tajiri kijana Afrika. Mohamed Dewji anachekesha Mchome. Simba ndio kukopa kocha na wana tajiri pale. Sisi tunatoa pesa.
Sasa kesi iko FIFA kule.
Hakuna hiyo kesi. Hakuna hiyo kesi. Mchomeke au si Mchome, anadanganya. Anadanganya umma. Kwani Mchomeke sana anatumika na Young Africans kuchafua brand ya Simba? Nani shabiki wa Simba ajui? Ndio maana leo mashabiki wa Simba wenye akili timamu kama mimi na wenzangu, hata Mchomeke yule akiwa anaongea kitu hatutomsikiliza. Kwa sababu tunajua tu anabwabwaja, anatumika na viongozi wa Young Africans kuichafua brand yetu ya Simba. Lakini brand ya Simba haichafuki. Brand ya Simba ndio oli chafu. Oli chafu huwezi kuichafua.
Kwamba ile haichafuki.
Yaani Mchomeke anachoongea kuhusu Simba Sports Club, anaongea timu ambayo brand yake ni oli chafu. Dudu Baya ana kauli ya kusema kwamba yeye oli chafu huwezi kuichafua. Simba Sports Club ndio tulivyo hivyo. Brand ya Simba ni oli chafu, huwezi kuichafua. Yaani hata uongee vipi, mashabiki wa Simba ni watu waelewa. Tunapenda nembo ya klabu yetu, tunaipenda timu yetu. Kwa hiyo Mchomeke hata ongee si kuhusu hii, kuhusu Simba hivi, kuhusu Simba nini? Simba Sports Club tutabaki imara, tunaipenda timu yetu.
Lakini pia